Sasa siku ya leo haiwezi kupita hivi hivi. Najua tumeanza kwa kukupa habari ambayo inahusiana na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai mbunge, ambaye alizua taharuki mwishoni mwa mwezi uliopita na amekuja mbele ya vyombo vya habari na kuweka sawa maana ya jambo alilokuwa anamaanisha, hali kadhalika kuchutama, yani kuomba radhi kwa wananchi wote wa Tanzania, hususan pia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hili jambo, mjadala umeanza upya, yani watu wameamka tena. Wabongo hatuishiwi. Pia fundo langu moja hapa. Hatuishiwi, maana tuko likizo wengine. Sasa mimi nilipata nafasi ya kujidadisi baadhi ya maswali na nikasema maswali haya pengine yanaweza kuwa magumu sana hata kwako wewe, kwa sababu mambo ya siasa na uchumi na nini ni vigumu sana kujiuliza na ukapata majibu sahihi ukisipokuwa na weledi kidogo wa hayo mambo. Tukasema tumtafute mtaalamu, na mtaalamu tutamuuliza nini? Nikamtafuta mtaalamu mmoja wa masuala ya ni siasa na uchumi, ni mchambuzi wa siasa na uchumi, na nikamuuliza swali moja lenye mafungu kadhaa kwamba baada ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuomba radhi kwa Watanzania pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amemwomba radhi Rais Samia Suluhu Hassan kwa matamshi yake ambayo yamezua taharuki. Sasa hii ina tafsiri gani? Kwanza kiuongozi, halafu pili kwenye dhana ya mambo ya siasa na demokrasia kuna tafsiri gani? Halafu tatu nikajiuliza swali jingine tena, hivi sisi kama Watanzania tuna cha kujifunza kwenye jambo hili? Mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi Walter Nguma huyu hapa.
Kwenye hili suala la kwenye demokrasia, kwamba katika demokrasia unaweza kuona kwamba hili ambalo Job Ndugai amelifanya linatoa tafsiri kubwa katika upande wa demokrasia, kwamba katika masuala ya kidemokrasia wakati wote kuna wakati ambapo mambo yanaweza yakakwenda tofauti tofauti na jinsi ambavyo ilivyokuwa imedhaniwa, na hivyo wakati mwingine kauli zinaweza zikapelekea watu kusigana, watu kutofautiana. Na hivyo pale ambapo inapotokea kwamba kiongozi amepishana na kiongozi mwingine, basi ni vizuri kujishusha na hivyo kuweza kuomba msamaha. Kwa hiyo nina imani kubwa kabisa kwamba viongozi wote wa kisiasa, vyama vya kisiasa wameweza kujifunza hili, na naweza kusema kwamba hili limepandisha hadhi kubwa ya demokrasia katika nchi yetu, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa halijazoeleka. Tumekuwa tukiona mara nyingi kwamba viongozi wengi wanaomba msamaha pale ambapo wanapokuwa wamestaafu, lakini wakiwa katika nyadhifa zao wamekuwa na vichwa vigumu sana vya kuweza kuomba msamaha pale ambapo wamekosea. Kwa hiyo hili nadhani limetoa funzo kubwa sana kwa viongozi wengi wa kisiasa katika taifa letu. Watanzania kuna jambo la kujifunza katika hili, hasa pale ambapo inatokea kwamba tumekoseana. Na najua sisi binadamu wote hakuna hata mmoja ambaye ni mkamilifu. Vitabu vyote vitakatifu vimeweza kuainisha hivyo kwamba hakuna mtakatifu hapa duniani. Vitabu kama Quran pamoja na Biblia vyote vinatamka hivyo. Kwa hiyo nadhani kwamba, naamini kwamba Watanzania wengi wamejifunza mambo makubwa katika hili la kiongozi mkubwa wa kiserikali kutoka katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kuomba msamaha. Kwa hiyo nadhani kwamba na ni mwanzo mzuri, hasa mwaka huu mpya ambao tunauanza. Hivyo ninaamini kwamba ni wakati sasa pia hata Watanzania wote kusameheana pale ambapo tunapokuwa tumekoseana, kwa sababu sisi binadamu hakuna aliye mkamilifu.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.